Unaweza kuadvise vipi mapenzi kama haya ambayo vijana wanatishiana tishiana, tuachane kitu kidogo, tuachane basi?
Unajua hiyo ni labda mapenzi ambayo labda pia haijakomaa kabisa, Mwakideu.
Ni kweli?
Ni mapenzi ambayo haijakomaa na pia labda hawajapitia mambo mengi ya kuwaweka pamoja.
Ni kweli?
Sasa unakuja unasikia, kama hutakuja basi mimi tuachane tu.
Kweli?
Kama hutaninunulia airtime basi tuachane tu, haina haja.
Basi wachana naye.
Unajua?
E, mwache.
Mwache tu.
E, mwache. Akikutishia na hiyo tuachane, ndugu yangu Ian kutoka Nakuru, ni sawa, mwache.
Kwa sababu ni sawa, mwache tu.
Atakuwa mtu mzima baadaye. Akitishia hiyo, wewe tafuta mtu ambaye yeye hana hizo vitisho vya kipuzi.
Atakuwa tu mtu. Oh.
Unaelewa? Ye mwache, tafuta mtu ambaye hana vitisho vya kipuzi.
Mtu mwenye anataka kukua, anataka kuwa nawe, anataka kutulia na anajua kuwa kuna mengi zaidi kuliko kama hujavaa ile nguo yako, mimi sasa wachane.
Ametulia. Yes. Tuachane. Oh, hauji kwetu this weekend, tuachane.
Unakuja tuachane.
Haukunipigia simu kwa sababu gani? Tuachane. Mwache. Mwache.
Utapata mtu mwenye atakwambia mbona kuja kwetu? Nilikuwa nimeshikana. Okay, tafuta nafasi nyingine utakuja.
Bas, bas.
Bana. Oh, tunaenda Naivasha ama tuendi? Sina pesa saa hizi, tutaenda nikipata mpenzi wangu, kipata pesa tutaenda.
Hatuwezi kwenda. Ah, sawa, naelewa mpenzi wangu. Wacha tusubiri.
Mpenzi wangu, mbona hukunipigia simu?
Sikukupigia manake nilikuwa kidogo niko katika shughuli ya mikutano na kadhalika.
Okay, sawa. Wewe pia huwa ukiweza toka ungeni text tu, lakini ni sawa. Nakupenda. Unaelewa?
Ndio.
Ni vibaya nikikujibu hapa ati nakupenda.
Inaniudhi hata mimi. Irene.
Inaniudhi sana.